Tata, naenda kusoma jamani. Uwe wabwa omonto amang'anyi amanyinga gamwi. Wewe ni kama familia bro. Mimi niko hapa kwa kofia mbili. Kwanza niko na brother yangu Chejo hapa kama wanauchumi kutoka Ardhi University. Ujumbe utakuwa umekwisha kuona asubuhi, ujumbe mwingine utaingia kutoka kwa wenzako na watafika kwako pia. Lakini kingine niko hapa kama Joshua Laizer. Brother, wewe ni kama familia sasa. Tumekuwa tukiitana ng'ombe ng'ombe. Naona Waswahili wengi mara mingi hapo walishangaa mama aliposema tunatoa ng'ombe. Samani kidogo. Jamani, kwetu sisi hela sio shida. Sawa eh? Na tukikupa hela unaingia ba unamaliza milioni 1 ukiwa umekaa. Hela sio kitu. Ukisikia mama anasema nampa ng'ombe ujue ndio dhahabu yetu. Nimemkaribisha nyumbani na uzuri sasa hivi amekaribia afike. Atafika kwenye shamba langu la kunenepesha mifugo, atachagua atakacho mnyama atakayemtaka. Na akimchukua ndamajike tutakuwa tuna kawaida yetu tunaitana ndauo. Kama ni dume si, tunaita pakiteng. Kwa hiyo bro ufike. Na kawaida yetu kuna hii 50,000 kwa ajili ya kamba. Hii ni kamba ya kuja kumchukulia huyo mnyama. Zaidi ya yote, unafahamu familia tulishafanya jambo, tunakukaribisha nyumbani, wanauchumi pia na kukaribisha. Kikubwa niseme tu neno moja bro. Nyie ni vijana kama sisi. Usidhani kwamba kuingia kwenye ndoa you are perfect bro. Dada, you are not perfect. Mtakuwa na maudhi madogo madogo, lakini the best solution, kaeni miamalize wenyewe. Hiyo ndio nitakachowaambia. Msiwaruhusu hao wale sijui love dadas wa nani waje wakushauri wakwambie bwana jamaa yuko hivi. Na usiwaruhusu wale washikaji waje wakupangia maisha yako. Sasa hivi mko wawili, malizaneni wenyewe, muishi pamoja.
MC Kato Kisha baby.